Kwenye huu muziki wa sasa, hasa kwenye music industry ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kama msanii ukipata nafasi, yani ukionekana jina lako linakuwa kubwa, muziki wako unakubalika kwa mashabiki, nafasi ambayo unayo hakikisha unaitumia sana. Yani hapa dhihirisha kwamba nafasi uliopo unastahili, lakini pia tuoneshe kwamba wewe unaweza, na isiishie hapo tu, tuhakikishie kabisa kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaweza kufanya makubwa kwenye muziki. Kwenye hiyo hiyo nafasi ambayo unayo, hakikisha unaogopa kushuka, unaogopa kushushwa, lakini kimbia pale ambapo hupo ili usogee mbele zaidi. Yani kama unafanya vizuri nchini Tanzania, umeonekana soko la ndani kuliteka zaidi, hakikisha unatanua mabawa yako, unacheki Kenya, Uganda na sehemu zingine kuhakikisha muziki wako unafika kule. Lakini uking'ang'ania pale pale, siku zote utaishia hapa hapa nchini Tanzania, kama ambavyo tumekuwa tukiona kuna idadi kubwa ya wasanii ambao way back walikuwa wakifanya vizuri, wame maintain kwenye game but wameshindwa kukimbia, yani kuvuka makilomita, kuvusha muziki wao boda, kukubalika zaidi na zaidi. Mwaka 2016 mashabiki wa muziki mzuri tulikuwa kwenye page mpya ya muziki wa msanii Darassa. Macho na masikio ya wadau wa muziki yalimgeukia msanii huyu, wote tukamtilia maanani. Heshima jina lake likaongezeka, likawa juu juu zaidi. Hakuna aliyekuwa hamjui msanii Darassa, si watoto, vijana ama wazee. Yote ya yote ndio alikuwa rapper kwanza Bongo kuileta ladha mpya kwenye genre ya muziki wa Bongo Flava. Ukiachana Darassa yule ambaye alikuwa akitoa kazi ambazo zilikuwa za kuelimisha zaidi jamii na zilikuwa ni hits na watu walikuwa wakizikubali sana, but mwaka 2016 huyu alikuwa ni Darassa mpya. Darassa ambaye tulikuwa tumtegemei kabisa kama atakuwa ni huyu. Huyu alikuwa ni Darassa wa muziki, hit iliyomiliki chati za muziki mbalimbali kwenye mainstream, hit iliyopokelewa kwa mikono miwili na mashabiki. Huu ukawa mwanzo mpya wa msanii huyu kupata shows nyingi sana, muziki wake ukakua zaidi. Kwa wakati huu wasanii ambao walikuwa wametoa ngoma kwenye msimu wa muziki ya Darassa ilibidi wao wapole kwa sababu ngoma zao zilizimwa. Licha ya Richard Mavoko kutoa hit ambayo alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz kupitia single ya Kokoro, naye alikuwa ni moja kati ya single ambayo iliweza kuathirika kutokana tu na hit ya muziki. Kutokana na nguvu ya wimbo wa muziki, wengi walitegemea yajayo kutoka kwa msanii huyu yatakuwa ni makubwa zaidi, kwani tayari thamani ya jina lake ilikuwa pale juu, na ikafikia hatua mpaka kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba jamaa amepanda dau upande wa shows, ukimhitaji inabidi mfukoni wewe umejipanga vizuri sana. Lakini mambo yakawa ni tofauti kabisa. Baada ya muziki kufanya vizuri, msanii Darassa alitulia sana bila kutoa ngoma. Bahati mbaya zaidi, kuna moja ya single toka kwenye library yake ikavuja. Single yenyewe ilikuwa inaitwa Utanitoa Roho. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, natumaini hii single utakuwa umeikumbuka kabisa. Na kitu kibaya zaidi, mashabiki wakaanza kufanya comparison ya wimbo ambao umevuja, yani Utanitoa Roho, pamoja na hit ya mziki, kitu ambacho kilikuwa ni tofauti kabisa. Na kwa bahati mbaya zaidi, hata alipokuja kutoa single ambayo ilikuwa ni official, Hasara Roho, single haikutembea kama vile ambavyo watu walikuwa wakitegemea zaidi, though ni moja kati ya track ambayo ilifanya vizuri in some ways, but ilikuwa ni tofauti na matarajio ya wengi. Hapo ndo kawa mwanzo wa msanii Darassa kutulia kabisa kwa kipindi kirefu sana. Though mashabiki walimisi sana msanii Darassa, lakini hakukuwa na jinsi, ikabidi waendelee kushabikia wasanii ambao ndo walikuwepo kwenye mainstream na maisha yakaendelea. Sasa mwishoni mwa mwaka 2018 Darassa akarudi rasmi na saundi ile ile ambayo alikuwa ameitengeneza kwa mwaka 2016, sound ambayo inamtofautisha yeye na other rappers ambao wanafanya vizuri kwenye hii game ya Bongo Flava. Ukiangalia tu upande wa East Africa, rapper Darassa ndo mmoja kati ya artist ambaye ana sound ya kipekee sana. Yani ana sound moja hivi ambayo kama huwezi kutikisa mguu basi utatikisa kichwa, na pia utapenda the way ambavyo anapita mondali. Kurudi kwake kwenye game hakuacha producers kama Abba Process pamoja na Mr. T-Touch, lakini pia upande wa video directors hakumwacha Hanscana. Hao ndo watu ambao wameweza kuchangia kwa kiasi kikubwa msanii huyu kwenda makilomita zaidi kimuziki. Hawa ndo watu ambao pia wamechangia msanii huyu kurudi kwenye game. Darassa kurudi kwenye mainstream haikuwa tatizo, tatizo ilikuwa ni kurudisha ile heshima alikuwa ameitengeneza katika kipindi chote. So ilimbidi kuweza kutoa kazi nyingi sana back to back na kazi ambazo zilikuwa ni nzuri, kitu ambacho kimeweza kumbeba sana msanii huyu. Na ukiachana hilo tu, alijitahidi sana kuendelea kushirikiana na wasanii ambao walikuwa kwenye mainstream, wasanii ambao walikuwa wakifanya vizuri. Ndio maana tunaona kuna kazi alikuwa akitoa yuko na Jux, mara Maua Sama, Marioo. So ni kitu ambacho tunaweza kusema ilikuwa ni technique ya muziki wake kuhakikisha kwamba ile kasi ambayo alikuwa ameiacha mwaka 2016 kuja 2017 anaendelea kuwa nayo tena. Juhudi za kurudi kwenye game kwa kazi msanii Darassa zimeweza kuzaa matunda.
Na kubwa zaidi ni kazi ya kwanza ambayo ameweza kuitoa kwa mwaka huu 2020, kazi ambayo ameweza kumpa shavu msanii kutokea South Africa Sho Madjozi kupitia single inaitwa I Like It. Hii ni moja kati ya kazi ambayo inaungua sana mitaani, ni moja kati ya kazi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa, moja kati ya kazi ambayo imeweza kudhihirisha kwamba mpira ambao alikuwa ameupoteza uwanjani kipindi cha mechi ameupata tena, so ni muda wake kuweza kujidai tena. I Like It ni moja kati ya kazi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana na inamiliki chati mbao mbao kwenye mainstream upande wa radio pamoja na TV, na imedhihirisha kwamba ni bora kwa mwaka huu wa 2020, though bado mwaka ni mbichi sana. Na si hivyo tu, mapokezi yake mitaani yamekuwa ni makubwa sana, na hii imedhihirisha kabisa kwamba huyu ndo Darassa ambaye alikuwa anatakiwa kuwa Darassa. I Like It imerudisha hadhi ya Darassa, imeongeza kitu kwenye career yake, ukizingatia hii ni kazi ya kimataifa. South Africa wanamwangalia huyu ni msanii gani kutokea nchini Tanzania, na Sho Madjozi tayari ameshamtambulisha South Africa, so ni kitu positive sana kwenye muziki wake. Ubora wa wimbo mpaka video tayari ipo makilomita kwenye vituo vikubwa Afrika, licha ya kuwa tangu arudi kwenye game huyu jamaa hajawahi kuonekana kwenye matamasha makubwa ambayo yamekuwa yakiandaliwa na media ama matamasha yake mwenyewe, licha ya nguvu kubwa ambayo anayo kimuziki. Huenda baada ya janga la corona kupita kwa mwaka huu 2020, huenda huu ukawa ni mwaka wa msanii Darassa as the rapper as an artist kutokea kwenye music industry ya Bongo Flava. Darassa anakuwa ni msanii wa pili toka nchini Tanzania kushirikiana na mwanadada kutokea South Africa Sho Madjozi, kwani mwanadada huyu tayari alikuwa ameshampa shavu msanii mwingine kutokea hapa nchini Tanzania Marioo kwenye moja ya singo yake. Bidi to Jama Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS.